Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Wananchi wa nchi hii ni Yanga Afrika. Na hakuna timu ambaye inavaa jezi ya njano na kijani na nyeusi, ni Yanga Afrika. Tunaomba uongozi wetu wa Yanga uone ambaye vile Yanga inavyopelekwa vizuri. Hersi Said ni kiongozi ambaye anaujua mpira wa Tanzania. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Hersi Said, Mwenyezi Mungu ampe hekima, ampatie na moyo wa subira. Hersi Said ataipeleka Yanga pazuri na kombe la Afrika tutalileta nchi hii. Mama Samia atafurahi kwa mambo yote ambayo anayaona. Sisi tunamwombea heri na uzima Hersi Said, akae milele na milele, atujengee uwanja pale Kaunda, kila mtu wote atauona, na kuna watu watazimia katika huu uwanja wa Kaunda. Ewe Mwenyezi Mungu amweke Mama Samia na amweke Hersi Said na uongozi wote wa Yanga Afrika. Tunawaombea heri kwa mpira huu wa Tanzania. Tunataka uendelee, mpira uendelee vizuri, hatutaki makando kando.
Sawa.
Viongozi ambayo wanaendesha mpira wa Tanzania hii wapeleke mpira ukweli, wasipeleke makando makando. Sisi tunataka mpira wa Tanzania ukue na Afrika nzima ione kweli mpira wa Tanzania upo. Usibebe timu kama haina uwezo, kama haina uwezo iache.
Kabisa kabisa.
Na hakuna sisi Yanga, sisi tutacheza mpira ambao tumefundishwa na viongozi wetu. Sisi viongozi wetu ni waadilifu, hawana makando makando. Mimi naombea Tanzania iwe na timu nzuri na uongozi wa mpira uwe mzuri. Mimi nimecheza.
Unaitwa nani?
Bwana Makambo Jeiora, mtoto wa Yanga, mtoto wa Dar es Salaam Young Africans, mtoto wa timu nzuri, mtoto wa timu ambayo haipotezi kirahisi.
Wewe unatoka wapi mwanangu?
Bwana mimi natokea zangu sasa hivi Kinondoni studio. Si unanielewa dadangu?
Tano. Mjipange, tano zimeanza.
Na vile vile niseme tu hivi, Young Africans hii hapa. Yaani kama ni mvua tunasema ni mawingu, hata tone halijaanza kudondoka chini, sawa? Young Africans hii hapa sasa hivi. Tumecheza mechi 7. Hatujapoteza. Sisi hapa ndo mabingwa wa ngao ya jamii. Tuliwafunga Azam goli 2, sawa? Maana ngao ya jamii haipigwi finali. Sijui ipigwe competition, sawa? Azam FC alikufa goli 2 na sisi ndo mabingwa, sawa? Yaani huu mpira wameuendesha wao wanavyotaka, lakini sisi ndo mabingwa wa ngao, sawa? Tumecheza mechi 7, sawa? Leo hivi ndo tunafunga goli hili, sawa? Hatukupotea tangu mechi ya Kaizer Chiefs wiki ya Mwananchi, sawa? Na Young Africans hii hapa, Champions League hii hapa. Viongozi wetu wamesema kwamba hatua yetu sisi tunataka twende makundi, lakini Young Africans hii hapa haitaishia makundi, haitaishia robo wala nusu. Hii ni fainali moja kwa moja. Kwa sababu gani? Tuna timu. Si unanielewa dadangu? Timu tunayo. Na vile vile niwaambie tu wale ambao wanasema hivi hao tuliocheza nao kwamba sijui si lolote si chochote ni vibonde, wangekutana nao hao wangewaweza. Sisi tuna timu. Sisi tuna timu. Wewe huwezi kucheza na Mtibwa Sugar alafu ukawafunga 4-2. Hiyo haipo. Mtibwa Sugar ni kibonde mno. Tumecheza na KMC, timu nzuri, kapa 5-0. Sio unataka nini tena? Tumeondokana na profesa, tumeondokana na wachezaji wa kimataifa 5. Je, ndugu zetu kule wangeondokana na wachezaji 5 wa kimataifa ingekuwaje timu yao? Lakini angalia Young Africans hii hapa imeondoka Juma Shabani, Kisinda, Morrison, mwanaume kabisa pale, Bangala ameondoka na Fiston Kalala Mayele, King from Tanzania, from Congo kaondoka, lakini Young Africans unaiona tuna perform. Timu sasa hivi kaja Master Gamondi, timu inacheza sasa hivi. Yaani wewe ukifanya vya kufanya sijui uko slow, unabamiza goli za kutosha. Na mimi niwaambie hivi, ipo siku, iko siku ligi yetu hapa Tanzania mtu ataogelea si chini ya goli 10. Tena sio mtoto, mtu mkubwa tu ataogelea goli nyingi tu.
Nani huyo ambaye unamsemea?
Nasema hivi, ipo siku atakuja kuogelea mtu goli nyingi. Mimi nimemaliza sitangu.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote. Umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?